Lifestyle, pombe, sigara, zote hizo ni risk factors ambazo sisi tunazi entertain. Tuna kila sababu ya kuchukua jukumu hilo ili kupunguza burden ambayo serikali na nchi inabeba katika kututibu magonjwa haya. Nchi za Southern Sahara tunaongeza kwa kuwa na burden kubwa ya bajeti zetu kwenda kutibu haya magonjwa kwa sababu ya aina ya maisha tuliyochagua. Ni imani yetu kama serikali, mipango mizuri ambayo mkurugenzi umeisema hapa ya kuwekeza katika teknolojia inaenda kutokea, na sisi tuwaahidi, na haya ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji mkubwa wa teknolojia katika taasisi hii ni lazima ufanyike. Kwa kipindi cha miaka 5 tunayoenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na yeye binafsi akiwa ndiye kiongozi wetu mkuu atahakikisha kwamba haya yanaenda kutokea na tunaokoa maisha ya Watanzania. Kwa kazi kubwa mnayofanya katika utafiti, lakini ni lazima matokeo ya utafiti mnaofanya ufike kwa wale wanaohusika. Tusiwe wepesi wa kufanya utafiti tunapeleka kwenye peer reviewed journals, tunawekeza kwenye mashelf, tunasoma wenyewe wataalamu. Matokeo ya utafiti yale mkishamaliza, hakikisheni mnatafsiri na kupeleka kule kwa walaji, ili wananchi wa kawaida waweze kuyatambua. Ukiandika utafiti ukaacha kwenye shelves, kwenye library yetu, wakati walengwa ni wale sisi tulioko kule, wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani, wabunge, utafiti ule unakuwa ni cyclic, it just goes around us. Let's make sure kwamba tafiti tunazozifanya tunapunguza yale majargons ya technicalities na nini, hata Mrisho Mpoto na yeye aelewe hapa kwa urahisi, ili anavyoimba pia atumie zile tafiti zetu kufikisha ujumbe.
Taasisi imesaidia wenzetu Zambia, imesaidia wenzetu wa Malawi, imesaidia wenzetu wa Congo, imesaidia wenzetu wa Burkina Faso, sehemu nyingi. Sasa hivi sasa inakuwa a chain of hospital na inaweza kufanya mambo mengi. Na sasa hivi kama mnavyofahamu, tumekuwa paka na branch, tumepata branch ya Dar Group, lakini tumekuwa na matawi ya pale Masaki, Kawe, na sasa hivi tutakuwa na tawi jingine kule upande wa kanda ya Magharibi, Chato, Mwanza pamoja na Arusha. Hizi ndio areas ambazo tunaenda kuwa nazo. Kwa takwimu mpaka mwaka 2024 utaweza kuona tulikuwa tunaona karibu wagonjwa 242,000, na actually kwa mwaka huu 2025 tuna estimate kuweza kuona zaidi ya wagonjwa 300,000 wanaokuja pale. Na hata upande wa watoto wanazidi kuongezeka kila wakati. Sasa hivi tunafikisha karibu watoto 40,000 ambao tunawaona. Tunaokoa maisha ya watu wengi. Ukianza kuangalia kwenye upande wa upasuaji utaweza kuona na picha ya mkurugenzi na pia pale inaonyesha jinsi gani tunavyofanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye upande wa upasuaji napo trend yake nayo inazidi kuongezeka mwaka kila mwaka. Mwaka 2023 unaweza kuona tulifanya operation 748 na mwaka huu tunaenda kufika paka operation 800. Sasa hii maana yake nini? Ni kwamba kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati hakuna taasisi ina that capacity ya kufanya wagonjwa wengi saje kwa watoto na kwa watu wazima. Kwa hiyo tunasemaje? JKCI inaenda kuwa ndio India ya Afrika. We will gonna become India Hospital of Africa.